Karibu Zara.
Asante.
Na hapa ndipo nyumbani kwangu, na huyu ndio mume wangu. Nilikwambia siishi mwenyewe, nina mwanaume wangu ambaye naishi naye, anaitwa Romi. Kuwa na amani mume wangu. Huyu anaitwa Zara, nimemkuta amedondoka njiani. Kwa ninavyomuona afya yake imezofika sana, anaonekana ni binti mwenye matatizo, na nilipomuuliza akanielezea changamoto zake, kuwa hapa mjini hana ndugu yoyote na yeye amekuja kutafuta maisha. Nikaona ni vyema tumsaidie, na mimi kama mwanamke mwenzake siwezi kumwacha akiwa kwenye hali kama hii. Nikaona mbona sisi tunaweza kumsaidia, na ukizingatia mimi na wewe humu ndani tunaishi wenyewe tu. Hata hivyo tunahitaji msaidizi, anaweza akatusaidia. Au unalionaje mume wangu? Zara, karibu. Mbona ukae? Asante. Pita ukae.
Mke wangu, nifuate chumbani tuzungumze mara moja.
Mume wangu, vipi?
Loveness, hii ina maana gani? Eh? Hii ina maana gani?
Mume wangu, ilikuwa ni ghafla, na wewe binti alikuwa anahitaji msaada.
Haijalishi Loveness, haijalishi. Ulipaswa unipe taarifa mimi kama mumeo, kwamba mume wangu kuna mtu ninakuja naye nyumbani anahitaji msaada.
Mume wangu, usinielewe vibaya. Mimi nilikuwa na nia ya kumsaidia tu na si kitu kingine chochote kile, kwa maana alikuwa anahitaji msaada. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana kiasi kwamba kama mimi mwanamke nimejisikia vibaya ndani ya nafsi yangu kumwacha katika mazingira yale. Ni bora angekuwa mtoto wa kiume ana uwezo wa kuvumilia.
Loveness, haijalishi tutawasaidia watu wangapi, na huko mtaani kuna watu kibao wana matatizo haya. Tukasema kila mtu tumsaidie, tumlete humu nyumbani, patatosha? Patatosha na kuuliza.
Mume wangu, mpe muda basi, mpe nafasi. Akikaa hapa nyumbani anaweza akatusaidia shughuli zetu ndogo ndogo, na itatokea wakati utampenda tu. Usijali, kila kitu kitakaa sawa, na ukiangalia tupo wenyewe tu hapa. Ni vizuri tumempata huyu dada, alafu tena amesema ametoka kijijini, inaonekana kabisa ni mshamba eh. Baadhi ya mambo atatusaidia, wala usijali kuhusu hilo.
Ndugu yangu, mbona kama hauko sawa? Nywele zimetimka timka, unaonekana kabisa kama na mawazo sana. Vipi?
Ni kweli bwana Alioni, sipo sawa, yaani sipo sawa kabisa, na mbaya zaidi nina changamoto ndani ya nyumba yangu.
Changamoto gani?
Yaani sijui nikuelezeeje, Ili unielewe, ila nitajaribu kukuelezea kwa ufupi. Ipo hivi, kipindi nipo kijijini nilikuwa na mahusiano na mwanamke mmoja. Mahusiano yalienda kwa muda mrefu kidogo, na yule mwanamke alikuwa anajua hali ya maisha yangu. Sijui niseme ni bahati mbaya, sijui niseme alidhamiria, yule mwanamke akashika ujauzito. Na akashika ujauzito hali ya kuwa anajua hali ya maisha yangu ni duni. Alikuwa anajua maisha yangu ninaishi pale kijijini, sina mtu yeyote ambaye ninaweza nikamtegemea, sina mtu yeyote ambaye anaweza akanipa msaada. Siku moja akanambia naomba tukutane. Nikakutana naye nikamkuta akiwa na furaha. Nikamwambia vipi, mbona furaha sana? Akanambia mimi ni mjamzito, na mbaya zaidi nikamwambia huu ujauzito kwa sasa hivi mimi sipo tayari kulea na sitowajibika kama baba, kwa sababu sina chochote ambacho kitanifanya mimi niweze kulea huu ujauzito na kuweza kukulea wewe. Kwa hiyo naomba tafadhali nenda kautoe ujauzito. Aligoma. Aligoma, akaondoka nyumbani kwao. Mbaya zaidi, sikukaa muda mrefu, kesho yake akaja kaka yake akaanza kunitishia maisha ya kwamba anataka kumharibia mdogo wake maisha, kwa sababu nilimwambia atoe ule ujauzito. Alion, sikuwa na namna zaidi ya kukimbia pale kijijini, nikaja mjini kutafuta maisha. Mungu si athumani, nikakutana na huyu mwanamke ambaye ni shemeji yako sasa hivi, Loveness. At least Loveness alinionyesha mwanga wa maisha, kwa sababu kidogo alikuwa anajiweza kifedha na akawa ananipa connection nyingi hapa mjini. Sasa hivi nimeanza kujipata, nimeanza kuona maisha watu wanaishije. Juzi nimekaa nyumbani nashangaa anakuja huyu mwanamke ambaye nilimwacha kijijini, anaitwa Zahara, akiongozana na Loveness.
Mchezaji hapo.
Nikashangaa, ikabidi muite mke wangu Loveness ndani, vipi, nini kimetokea? Ananiambia tio amemkuta njiani akiwa na hali mbaya, akaona kama mwanamke mwenzake ampe msaada. Sasa sijui huyu mwanamke ana mpango gani na mimi, na wala sijui yuko pale nyumbani kwa mpango gani. Yaani nikimfikiria nazidi kuchanganyikiwa, na ndio maana nimekuja hapa bro Alioni, unipe ushauri wako bro, nifanyaje? Kwa sababu naona kabisa huyu mwanamke lengo lake ni kuniharibia ugali wangu. Yaani iko hivyo.
Ni kugumu, lakini sasa haya yote unajua kitakachokusaidia pale ni kuact normal, yaani usionyeshe woga wowote, yaani asije akashtukia chochote.
Bro, nawezaje? Nawezaje ikiwa mwanamke anajua mabaya yangu yote na mazuri yangu yote, yuko pale ndani ya nyumba na muda wote anajiliza. Yaani azifu mimi labda nilimfanyia makosa makubwa sana. Sasa sijui ana mpango gani, na ndo mtu ambaye anaaminiwa na mke wangu, anaandaa chakula, anaandaa kila kitu. Na vipi kama ana mpango mwingine wa kando? Na vipi kama akinitilia sumu nikafa? Nawezaje bro?
Sasa rafiki yangu, hapo ni kwenye game, hapo ushaingia kwenye game tayari, natakiwa ulicheze, natakiwa yani kama ni sanaa ifanyike sanaa kweli ya maana, maana hakuna namna nyingine hapo, taharibu kila kitu sasa.
Nikifikiria nazidi kuchanganyikiwa, ila acha nifanye kama ulivyoniambia, alafu tuone mwisho wa siku nani ataibuka mshindi.
Ah, mwanangu kazi unayo. Wanawake wawili nyumba moja. Ai, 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 wewe kidume kweli mwanangu.
Hauna unoma wowote Alioni, shida tu za maisha hizi ndugu yangu. Ndio hivyo ndugu yangu, vipi lakini?
Mwanamke, hivi una matatizo gani lakini? Eh? Kilichokufanya wewe utoke huko kijijini uje kwenye hii nyumba ni nini? Kwa hiyo umekuja kuniharibia, sio? Umekuja kuniharibia kama ulivyoniharibia huko kijijini. Eh? Yaani ume
Kelele wewe. Hivi kati yangu mimi na wewe, nani kamharibia mwenzake maisha? Ha? Hivi unakosa hata ile aibu. Hata ile chembe chembe tu ya aibu huna.
Yaani mimi ndo nimekuharibia maisha au wewe ndo umeniharibia maisha? Umbeba ujauzito pasipo makubaliano, alafu mbaya zaidi kaka yako anakuja ananitishia mimi maisha, ananikwida, ananikaba. Aya, ulitegemea nini kama mimi kuondoka? Alafu cha kushangaza nimeondoka kijijini, umenifuata hadi huko mjini. Una shida gani na mimi? Unataka nini? Au unataka roho yangu wewe mwanamke?
Eti siku hizi unajiita Romi. Ushabadilisha na jina kabisa. Wewe si unaitwa Kisai wewe. Kijijini kote wanakujua wewe Kisai. Toka lini ukawa Romi? Watu mna dhambi nyie. Yaani wewe mbinguni utafika umechoka.
Nisikilize wewe. Mimi naitwa Romi. Masuala ya Kisai ni huko kijijini. Sasa nikuone na kimdomo chako je, umwambie mke wangu mimi naitwa Kisai, mimi naitwa Romi. Alafu jambo lingine, naomba uondoke humo ndani. Hii ni kwa usalama wako. Tofauti na hapo, nitakuja kukufanya kitu kibaya, dunia yote itashangaa. Mimi sikujui. Sikujui kama ni masuala ya mahusiano mimi na wewe yalikuwa huko kijijini. Hapa mjini mimi sikufahamu, mimi na mke wangu. Na sitaki ajue kama nilikuwa na mahusiano huko kijijini, umenielewa?
We, nani aondoke hapa? Yaani kama naondoka hapa tunaondoka wote. Upo? Tunaondoka wote. Mguu wangu, mguu wako. Kijijini. Yaani umenipatia ujauzito, ukanitelekeza. Eh? Alafu umenisababishia matatizo mpaka mimba yangu imetoka. Afu leo hii kirahisi rahisi tu eti uondoke hapa. Yaani nikiondoka hapa, naondoka na wewe. Sio tunaelewana?
Hivi mwanamke umenielewa eh? Kabla ya kula chakula natakiwa ninywe chai, sawa? Kwa hiyo niandalie chai. Mke wangu. Vipi mke wangu? Mbona leo umewahi kurudi tofauti na siku zote?
Mume wangu, umejisahau kabisa kama hapa nyumbani mimi nimeacha mgeni. Natakiwa niwahi ili kuja kumwelekeza mazingira. Si unajua hajui mazingira wewe.
Oh, basi sawa. Mimi nipo ndani.
Asante. Vipi, umeanza kuzoea mazingira sasa?
Kidogo.
Hata usijali. Utazoea taratibu taratibu. Si unajua tena haya ndo mazingira yetu. Yanakutia ugumu sana eh? Aya, vipi chakula tayari?
Ndio, nimepika na nilikuwa nimekusubiri wewe tu ili tuweze kupata chakula.
Kwa nini sasa? Wakati ukishamaliza kupika, inatakiwa ule kwanza.
Lakini mimi siwezi kula mwenyewe.
Unajua afya yako lakini. Wewe unakula tafadhali. Okay, basi mimi naenda kuoga, nikimaliza mzee tutakuja na shemeji yako kula.
Sawa.
Mdogo wangu, unalia nini?
Hapana dada, mimi niko sawa. Niko sawa.
Uko sawa na wakati nimefika hapa na kukuta unalia, halafu unaniambia uko sawa. Kwa nini unanidanganya? Niambie ukweli. Tatizo lako wewe ni tatizo langu. Yaani shida yako wewe inamaanisha.
Ni shida yangu mimi. Mimi ni dada yako, nitaibeba changamoto yako kama changamoto yangu. Hebu niambie, kuna shida gani?
Hata usijali dada, ila nimejikuta na miss marehemu mamangu. Ndio maana hata umenikuta natoa machozi, ila mimi niko sawa.
Oh, pole. Pole sana mdogo wangu. Nisikilize nikwambie, usikubali kuruhusu machozi yako yatoke kila wakati. Mimi ni dada yako na kwa sasa mimi ni familia yako. Haupaswi kulialia kama hivyo. Yaani umekaa kama kiukweli unanichanganya.
Sawa dada, nimekuelewa.
Okay, mimi natoka. Nimejaribu kumpigia shemeji yako simu, naona haokoti. Akili yangu inaniambia yuko busy na kazi. Hivyo basi akirudi, naomba umwambie kwamba nimeenda kwa yule mwanasheria wetu ambaye tuliuziana viwanja lakini hakipo sawa. Maana yule mwanasheria kanipigia simu, sijui hata kuna nini. Hivyo shemeji yako akirudi, mwambie nifuate huko. Sawa?
Sawa. Mungu akutangulie.
Mume wangu, hivi kuna kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa juu ya huyu binti. Muda mwingi unakuta amejiinamia analia, na nilipojaribu kumuita na kumuuliza ananiambia kwamba eti mama yake mzazi anamisi kwa sababu amefariki. Unajua vitu vingine vinanichanganya sana, lakini kwa namna ambavyo namwangalia, si kifo cha mamake mzazi ndio kinamhuzunisha kiasi hicho, muda wote akae analia. Kuna kitu tu ambacho kinamsononesha na anashindwa kuniambia.
Sasa masuala yako ya wewe na huyo binti unanishirikisha mimi ananihusu nini? Kwa sababu hata wakati unamleta humu ndani hukunishirikisha. Sasa leo hii unataka unishirikishe. Mimi nitakusaidia nini?
Mume wangu, kwa nini unamchukia sana huyu binti? Kwani amekufanya nini? Hebu usiwe hivyo mume wangu.
Simchukii, bali sihitaji kushirikishwa kitu chochote kinachomuhusu. Umenielewa?
Hem, jaribu kumuelewa japo kidogo kwa yale ambayo anayapitia. Unajua sio rahisi kumuona mtu mzima ameinama analia. Mimi najua kuna kitu. Na ukiangalia yule msichana tumekaa naye hapa sasa. Zara, nimekutoa kule nje, nimekuleta hapa. Nataka uniambie unapitia changamoto gani ambayo inakufanya kila muda wewe unalia. Usitaki kuniambia na leo eti unaniambia umemisi mama. Hebu niambie ukweli. Una changamoto gani ambayo inakusibu wewe unalia mara kwa mara?
Ni kweli dada. Ni kweli kabisa mimi na matatizo. Kisai.
Unaonekana ni mkali wa kubashiri, eh? Umenijuaje?
Unanishangaza hayo maswali yako. Yaani nashindwaje kumtambua mpenzi wangu?
Ah, basi sawa, nimefurahi. Ah, vipi? Mbona umeniita, umenishtua haraka haraka, alafu nimekukuta umekaa huku na sio sehemu ambayo tunakutanaga mara kwa mara.
Yaani sijui nikuelezeje. Yaani hapa nawaza sijui utalipokeaje. Yaani hapa nilipo nina furaha, nina furaha, nina furaha mpaka basi.
Hebu niambie, hiyo furaha ni ya nini? Maana nakuona ni mtu fulani hivi mwenye furaha iliyopitiliza, eh. Hem, share na mimi basi.
Kweli?
Yeah, why not? Nipo tayari kusikia ni kipi kinakufurahisha.
Kweli? Upo tayari kupokea? Sawa. Ah, mimi nilipokuwepo nyumbani nilikuwa naoshaosha vyombo, mara kichwa kikaanza kuniuma, kichefuchefu, kizunguzungu. Ah, si nikasema niende kupima, nikaenda kupima. We. Aha, unatamani kusikia?
Bana, usipende kunipa nusu nusu. Mimi sijui umekuta kitu gani. Sijui umenielewa. Kwa mimi ninavyojua kichefuchefu, kizunguzungu, kichwa kuuma, hizo ni dalili za malaria. Wewe niambie.
Mimi ni mjamzito. Na hivi karibuni mimi naitwa mama.
Zara, hivi uko serious na unachokizungumza?
Kwani hujapenda?
Nisikilize Zara. Unayajua maisha yangu A to Z. Unanijua mimi nilivyo. Unaelewa maisha ninayoishi. Simjui baba, simjui mama. Na hata yule ambaye alikuwa ananilea tayari amekwisha fariki. Maisha yangu yenyewe tu ni mzigo. Bado nataka kuniongezea mzigo mwingine kweli Zara? Sikia nikwambie. Mimi kwa sasa sipo tayari kuitwa baba. Na hicho kiumbe naomba ukakitoe.
Lakini Kisai mpenzi wangu, mtoto ni kama baraka. Huwezi jua Mungu amemleta huyu mtoto kwa sababu gani. Pengine akaja kuwa msaada wetu huko mbele, akaja kuwa rais. Huwezi jua. Sasa usilipokee hivyo. Usifikirie mabaya tu. Fikiria na baadaye.
Nisikilize Zahara, wewe unaona hivyo, lakini fikiria na maisha yangu basi. Maisha yangu nayafahamu, maisha yangu yenyewe ni kizungumkuti. Aya, sasa unaniletea na la mtoto, mimi namlea vipi? Sina mbele wala nyuma. Ni baba gani ambaye anaweza kalea mtoto pasikuwa na mbele wala nyuma, Zahara? Sina pesa, sina maisha, sina chochote. Alokuwa akinilea mwanga wangu amekwisha fariki, wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Aya, huyo mtoto mimi namlea vipi? Nisikilize Zahara, kama unahitaji haya mahusiano yaendelee na yadumu, basi katoe huyo ujauzito. Tofauti na hapo Zahara, mimi sina msaada na wewe. Huyo mtoto simuhitaji na wala wewe sikuhitaji. Na endapo utatoa ujauzito, basi nitakufikiria kwa namna nyingine.
Sasa ndo unaenda.
Zara. Zara. Zahara. Vipi? Mbona umetoka na furaha? Lakini cha kushangaza unarudi kwa unalia. Shida nini?
Hamna kaka. Mimi niko sawa. Hakuna shida yoyote.
Kwa sababu mdogo wangu wakati unalia?
Ni Kisai kaka.
Kisai?
Kisai.
Ehe. Huyo Kisai kafanya nini?
Kwanza kaka, samahani.
Samahani? Samahani nini? Mbona hujanikosea mdogo wangu?
Kweli kaka, mimi ni mjamzito.
Oho, una ujauzito? Sasa mbona unalia?
Shida sio mimba kaka. Shida ni Kisai.
Kataa ujauzito wake.
Una uhakika huo ujauzito na Kisai?
Ndio kaka.
Na ameukataa na amedai ni utoe. Na mimi kaka siwezi kutoa mimba, siwezi.
Hapana mdogo wangu, huo ujauzito usiutoe. Na mimi kama kaka yako nimekupa baraka zote. Kama unavyojua mimi na wewe tupo wawili tu, hivyo akiongezeka na mtoto tutakuwa watatu. Sasa basi, cha kufanya nyamaza kulia. Mimi nitakwenda kuongea na Kisai na imani atanielewa. Sawa dada? Nyamaza basi kulia, nenda kupumzika ndani. Nimeacha nioge kisha nimfuate Kisai kuzungumza naye. Sawa dada? Oe, nisikilize. Umempa dadangu mimba, nimekaa kimya, usifikiri kwa sijui. Nilikuwa najua sana tu, ila nilikuacha tu kuangalie, je, utakuja kufuata taratibu zote? Ila hujafanya hivyo. Sikiza Mr. Kisai, ile mimba utailea, mimba utailea na mdogo wangu utamuoa. Tumeelewana eh? Hapa kuna cha samahani, nachotaka uje kufuata taratibu zote.
Samahani bro. Siwezi kurudia tena.
Hapa kuna cha samahani, nachotaka uje kufuata taratibu zote. Oya, oya, cheza na familia yote ila usicheze na mdogo wangu. Hili mlianzisha hili, mimi nakwenda kulimaliza. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh?
Nimekuelewa bro. Nimekuelewa.
Sikiliza wewe mpuuzi wewe. Hapa nimekuja kukupa onyo la mwisho. Ukitaka amani Kisai, mdogo wangu pale sitaki amwage chozi tena kwa sababu yako. Sikiza sasa wewe mpuuzi, ile mimba ni yako, mtoto ni wako, na yule dadangu utamuoa. Sawa? Na huyu utamuoa, usipomuoa mimi utanijua mimi ni nani. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh?
Nimekuelewa bro. Nimekuelewa.
Ukitaka kujua upande wangu wa pili, fanya tofauti haya na maagizo yangu, utanijua upande wangu mimi wa pili. Sawa eh? Sawa eh?
Sawa.
Hii tulie maanani. Tumeelewana eh? Asante. Sasa mdogo wangu, nimpigiwa simu na mwenyekiti hapa, inabidi niende kwenye mkutano na muda ndo ushawadia. Kwa hiyo kuna hela kiasi nimekuachia ndani, hakikisha unapika chakula, kula kingine tutakubakishia. Sawa?
Sawa.
Alafu ile vitu vyangu tunaoshia vile.
Sawa.
Na mimi nitakukuta ndio kikao. Kuwa na amani, kuwa happy. Sawa?
Kaka, habari?
Safi, habari yako?
Salama. Samahani.
Bila samahani.
Nimemkuta Kisai.
Kisai hapa hayupo.
Hayupo? Kaelekea?
Kisai hapa amehama. Na sijui wapi alikoelekea, na ile eneo mimi ndo ameniuzia.
Kwa unamaanisha hapa ameuza? Labda akakwambia ni wapi ameelekea.
Sijui chochote. Mimi na yeye tumeishia baada ya kumalizana mkataba wa kuuziana nyumba, ameniambia anatoka, lakini sijui wapi anaelekea.
Sawa, mimi naondoka.
Sawa, karibu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa dada. Na baada ya hapo kaka alinichukua akanipeleka hospitali, na kwa bahati mbaya ujauzito uliharibika. Nilipoteza damu nyingi sana, halmanusura mimi kupoteza uhai, ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo hai. Na kwa kuwa nilikuwa bado nampenda sana Kisai, niliamua kuchukua maamuzi ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta, nikiamini kwamba naye alikuwa bado ananikumbuka na bado ananipenda pia. Lakini yote nilikuwa najidanganya. Nilimkuta na familia yake tayari. Ni kama bahati nikafika kwenye nyumba ambayo anaishi huyo Kisai mpenzi wangu. Mbaya zaidi, anajifanya hata hanijui, anajifanya hajui kabisa. Alafu sasa cha kushangaza amebadilisha hadi jina, sio Kisai tena, anajiita Romi. Na ndo mume wako unaishi naye humu ndani.
We Zahara, unasema kweli?
Siwezi kukudanganya.
Nahitaji mnisikilize kwa umakini sana, na kikao hiki kitakuwa na maamuzi magumu. Sitaki yoyote anipinge, zaidi afate vile ambavyo nitamwambia. Kisai, sijui nikuite Kisai, sijui nikuite Romi. Unajua unanishangaza sana. Yaani wewe ni mwanaume muongo. Sijawahi kukutana na mwanaume muongo kama wewe. Kama umeweza kunidanganya jina lako, ni dhahiri shahiri unaweza ukaniangamiza hata ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Ni hivi, sihitaji nikuone katika maisha yangu. Ni bora kuishi na mbwa, unajua kabisa atabweka hajui kuongea. Nitajua namna ya kudili naye, lakini sio mtu kama wewe. Kisai, naomba uondoke ndani ya nyumba yangu. Sihitaji kuona hata kivuli chako. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Na kingine, binti wa watu umempitisha katika nyakati ngumu. Mimi kama mwanamke mwenzake nimesema inatosha sasa. Fanya uondoke kwenye nyumba yangu.
Hapana Loveness, mke wangu. Yaani unataka kunifukuza mimi mumeo kwa sababu ya huyu? Huyu ni muongo tu. Hayo maneno ametunga tunga tu. Mimi naitwa Romi. Si
Nilikwambia Kisai kwamba humu ndani tutaondoka wote. Umeona? Yaani hata wiki haijaisha.
Sawa. Si umeamua kunifukuza kwa sababu ya huyu? Hamna shida.
Moyo wangu umepoteza furaha, macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuyamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka narara mwenzangu,
Siwezi kukuacha uondoke mwenyewe. Nimetambua kuwa bado nakupenda sana na nipo tayari kuishi na wewe kwa maisha yoyote, iwe maisha magumu au mazuri, tutakuwa pamoja. Nakupenda sana Kisai.
Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza. Oh, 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 oh. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani? Mbona siponi, siponi. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani haya? Mbona siponi, yani siponi. Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma,